Lakini nilitegemea katika ziara yake yapo mambo ambayo kwa namna yoyote kabisa alipaswa ayazungumze, ambayo ni maslahi mapana ya wananchi na siyo ya mtu mmoja mmoja. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Matatizo makubwa yanayowakabili wananchi kwa sasa, ambapo sehemu kubwa ya viongozi wanapofika kwenye ziara zao mikoani wanatumia muda mwingi kumsifia rais. Viongozi wa chama na serikali wanamsifia rais, iwe wabunge wanamsifia rais sana tu kwa kiasi kikubwa, badala ya kusema matatizo makubwa yanayowahusu wananchi. Lakini cha kushangaza sasa, ndugu Paul Makonda naye ametumbukia kwenye mkumbo huo wa kuacha kusema matatizo makubwa yanayowasibu wananchi na kukimbilia kwenye vitu vidogo vidogo. Hasemi mambo makubwa ya kinchi. Yapo mambo mengi tu katika mfano kama ugumu wa maisha wa Tanzania, usimamizi mbaya wa fedha za umma, ambapo Watanzania wengi wanalia kila leo, wanalaumu serikali, wanalaumu chama, na ndio maana unaweza ukafika pahala watu wanaona kwamba yani bora kutokuwa hata mwanasiasa, kwa sababu wanaona wanasiasa wote ni walaghai, wote ni waongo, jambo ambalo ni hatari. Tukiliruhusu jambo kama hili ni jambo la ovyo sana. Lakini yapo mambo, nitatoa mambo kama 9 ambayo nilitegemea ziara ya Paul Makonda alitakiwa ayaseme na yazungumze kwa kina sana. Mfano, mkataba wa bandari. Ndugu wanahabari, swala la mkataba wa bandari limepigiwa kelele na wananchi na wataalamu mbalimbali wa sheria. Tumewekeza pale bandari ya Dar es Salaam, tumewekeza zaidi ya trilioni 1, zilitengwa zaidi ya trilioni 1, zilikopa mkopo. Hizi ni fedha za Watanzania maskini hawa, zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya kuwekeza pale bandari. Hapo tulikuwa hatuna sehemu ya kuwekea, kuhifadhia, eneo la kuhifadhia magari likatengenezwa eneo square mita 72,000 lenye uwezo wa kupokea magari 6,000 kwa pamoja.